Alright, hii hapa tena siku maridhawa nzuri kwa ajili yako rafiki ambaye unafuatilia channel yako pendwa kabisa ya Michepuko Kazi kutoka hapa YouTube. Tunakutana tena kama kawaida yetu, wazee wa kumwaga vihendo na udakuzi na ufukunyuku mwingi wa hapa mjini. Channel yako ya Michepuko Kazi kutoka hapa YouTube inaendelea kufukunyua, na ufukunyuku huu ni wa ubuyu ule wa moto ambao lazima umumuse na wala uchachagi. Siku ya leo tunaangalia mafahari yao waliokumbana katika event moja ambayo iliandaliwa na kampuni ambayo imeanzisha utaratibu wa kuweza kutoa matangazo katika mifumo ya mitandao ya kijamii ya mastars. Kwa namna nyingine ni kwamba ni kampuni ambayo itajihusisha na biashara ya matangazo katika kurasa zile za mitandao ya kijamii za watu maarufu tofauti tofauti hapa Bongo. Yes, bonge la idea, na of course inaonekana itakuwa ni biashara nzuri tu, kwa sababu ukiangalia mtu kama Chibu mwenyewe kurasa yake zaidi ya watu milioni 2.5. Ukija kumwangalia Wema Sepetu kurasa yake ni zaidi ya watu milioni 1.8, huku Idris ana watu milioni kadhaa. Ukienda huku kwa mtu kama Ommy Dimpoz watu pia milioni 1 point kadhaa na mastaa wengine kibao. Kwa hiyo event hiyo iliandaliwa, wakaalikwa watu kama 40 hivi mastaa wa hapa Bongo. Wengi washamwaga wino pale chini ya karatasi, kwa namna nyingine washaingia contract fulani na hiyo kampuni kwa ajili ya hiyo biashara. Kwetu hiyo sio kesi sana, ni jambo la heri kwao. Sisi tunachokitazama katika mdondoko wetu wa leo wa hapa Michepuko Kazi, tunachepuka na hii habari ya hiyo sherehe yenyewe baada ya kuandaliwa. Mastaa hao wakakumbana eneo moja baada ya kitambo fulani kirefu sana kutokutana uso kwa uso au ana kwa ana, 30 for 30. Yes, huyu hapa Diamond, hapa pembeni Ommy Dimpoz. Najua unajua uswaiba wao ulivyoenda mpaka ulipoishia. Mambo yao kama sio ya heri sana. Hatuwaoni tena kwenye yale maekotite, maself, mapicha pamoja, tour za hapa na pale, uswaiba mwingi kuonekana kupeana support katika kurasa zao, mwenzake akitoa video. Hivyo vitu havionekani kwa wajamaa wawili. Na ukiachia mbali picha picha ambayo ishagi kuzagaa kipindi cha nyuma, mtu kama Ommy Dimpoz akiserebuka, akijimwaya mwaya, akimwagika na Wema Sepetu ambaye alikuwa ni shemeji yake kipindi cha nyuma. Hiyo ikazidi kukoleza hali fulani ya mambo ya sintofahamu baina yao watu wawili, yani Diamond pamoja na Ommy Dimpoz. Siku hiyo ana kwa ana hapa. Kona kona na nini, kukwepana, kuoneana noma, hiyo lazima. Mnafiki lazima ajifiche pale, na mnafiki huwa anajua mwenyewe moyoni, yani nani aliyezingua kati yao, basi anajifahamu, na akishajifahamu kwepa kwepa zinakuwa nyingi. Ilikuwa event tamu hiyo. Hapo pia Diamond pembeni Wema Sepetu, maex hawa muda mrefu hawajawahi kukutana ile ana kwa ana. Siku hiyo mtu kati mtu mbili hawa hapa full kupeana mikausho kama wajuani vile, mmoja kakaa chini mwingine juu. Picha inapigwa hata watazamani. Nafikiri unaweza ukahisi vitu gani vilikuwa vikizunguka katika brain zao, katika vichwa vyao, kila mmoja akimfikiria mwenzie, sijui nianze kumpai, si ni nyuti tu, sijui ni vipi. Mikasa kama hiyo, mafahari yao wamekumbana katika zizi moja, huku unamkumba Idrisi pembeni Ommy Dimpoz, ka video kalichomwagika juzi kati tu hapa, Ommy Dimpoz anaonekana anamwagika mwagika kinamna fulani hivi na Wema Sepetu kajiachia, yani hana habari na sio ya zamani, ya juzi tu, kwa sababu kamwimbo kalikuwa kanapigwa kanyimbo mpya ya Diamond ya juzi juzi. Sasa sijui kusudio ilikuwa ni amrushe roho Diamond, lakini matokeo yake lazima amemrusha roho na Idris, kwa sababu Idris ndo anayemiliki mtoto kwa sasa hapa mjini. Sasa sijui walikuwa wanatazamanaje katika event kama hiyo, kwa sababu kwa vyovyote najua Idris akaka video amekaona mafahali hao wakakumbana pia katika hilo zizi moja. Utamu mwingine ni kati ya Wema Sepetu na Kajala, wa Bongo Movie hao. Unajua mikasi iliwahi kujitokeza kipindi cha nyuma, Wema ashai kufanya wema kweli kweli, akampa msaada wa heri kabisa Kajala katika matatizo ambayo yaliweza kutokea katika nyakati fulani. Zaidi ya milioni 20 hivi dhamana au faini ya kuweza kumsaidia aweze kutoka jela. Kajala akatoka, na Kajala uswaiba ukawa mkubwa zaidi na Wema Sepetu mpaka akajichora tattoo Kajala mgongoni hapo Wema. Mambo yakaenda hapa na pale, mara pap tunaona mahusiano yanakuwa sio mazuri, maneno vijembe vya hapa na pale, bifu zito. Chanzo wanakijua wao, lakini utamu ambao tunaweza kuona hapa, pamoja na kuna dalili za kuanza kurudisha yale mahusiano yao, kunaona kuna jitihada hizo katika pande zote kuamua kusahau yaliyopita, lakini bado mambo hayajakaa sana katika mstari. Kwa namna nyingine pia mafahali ya wawili walikumbana katika zizi moja. Shughuli yenyewe ilikuwa imeandaliwa na kampuni ya Binance na waliweza kufanya launching yao ya ideas zinazohusiana na hayo matangazo katika mitandao ya kijamii katika kurasa za watu maarufu. Utamu ndo ukawepo hapo, mafahali yao waliokumbana katika zizi moja. Unaweza kutupia komenti yako, unahisi kati ya mafahali wangeamua asitumie star na kuamua kushikana mashati kama kweli huku mtaani timu zao zile zinavyokuwaga na hasira, zipo moto kwenye mitandao, mitusi, vurugu nyingi, kumbe wenzao wala hayo maneno yanaisha kwenye media tu. Wao wakikutana wanaweza wakakosa kupeana salamu, lakini mambo mengine yakaenda vizuri kabisa. Hamna kumshika mtu shati bwana, mshike mtu shati ya nini? Mafahali yao katika zizi moja. Gonga subscribe, waite marafiki waendelee kutembelea channel hii ya Michipuko Kazi kutoka hapa YouTube. Tupo kwa ajili yao na kama wao wanavyopaswa kuwa kwa ajili yetu, na kuwa kwa ajili yetu ni kuclick tu hiyo subscribe, tuendelee kuwatumia vihendo katika simu zao kimya kimya, maana kuna ufukunyuku mwingine hauhitaji sana kukaa public. Endelea kutazama.